Kwa hiyo unavyoona pale suti moja iliuziwa kama shilingi ngapi?
Suti moja ni milioni 40.
Milioni 40 suti moja. Serious kabisa.
Serious.
Ndio maana wanakwambia ukitaka kupata hela weka hela.
Ukitaka kupata hela ila sio kwa milioni 40.
Weka hela. Kwa hiyo inawezekana kama ameweka 40 apate zaidi ya 40.
Inawezekana kwa sababu ni msanii wa muda mrefu, ana brandi kubwa. Isitoshe hivyo vitu anaweza kaezana navyo, kwa sababu sio mtu kusema ni underground, labda kama ni IBRAAH au ni nani.
Kama ni IBRAAH. Kwa nini umesema IBRAAH?
IBRAAH nimeona ni msanii mchangamoto ambaye ni msanii mdogo.
Anapitia maisha ya shida, maisha ya tabu.
Maisha ya shida, maisha ya tabu. Baba yake mwenyewe anacheza na huyu mtu unayemwongelea sasa hivi.
Yo yo yo, niite Jadu TY again na hii ni Nia TV tena imeitika kitaani. Na hapa tupo kwa ajili ya nyimbo ya Nitongoze ambayo yupo Mr. Rayvanny Boy na Mr. Diamond Platnumz C of WCB. Bwana, Mr. Diamond Platnumz tumeona katika IG yake walivyokuwa na chat na Ivan kwamba ana uwezo wa kupata watu 200 na Ivan akamjibu ndio, na akamwambia watu 200 wote wanatakiwa wavae suti, lakini kila mtu amesema kwamba anahitaji kuvaa suti ya 200,000. So hapo tunapata kiasi cha kwamba milioni kiasi cha milioni 40 hivi na kitu. So tunavyoona hiyo ni nje ya bajeti ya director, bajeti ya Mondi kuvaa na bajeti ya nyimbo yenyewe kamili. Je, ni kweli Rayvanny Boy, bwana wa next level, baba wa next level, amelipa milioni 40 kwa ajili ya suti tu ambazo wamevaa watu wa kawaida ambao walikuwepo pale wakishare video, na hiyo ni nje ya bajeti ya director, nje ya bajeti ya madansa, sijui ya kuvaa Mr. Diamond na vitu vingine. Kwa mawazo ya kawaida, ndugu yangu, wewe unavyoona ni kweli Rayvanny ametoa milioni 40 kwa ajili ya kuwavalisha watu suti tu?
Ndio.
Ndio.
Ni kweli.
Milioni 40.
Ndio, ni kweli.
Mbona watu wengine wanasema zile suti kama za mtumba hivi?
Ni zenyewe zile.
Zenyewe. Umeangalia video vizuri?
Nimeangalia video vizuri.
Mbona kama rangi ya koti na suruali vinatofautiana?
Zile za duka ila sema zimechoka.
Zimechoka. Au sio? Sasa si za mtumba hizo mwanangu, kama zimechoka.
Inaonekana labda ni za muda mrefu.
Za muda mrefu. Kwa hiyo unavyoona pale suti moja iliuziwa kama shilingi ngapi?
Suti moja ni milioni 40.
Milioni 40 suti moja. Serious kabisa.
Serious.
Kasema suti moja ni 200,000. Na wewe unakuja kusema suti moja ni milioni 40. Je, ni ya kweli hayo?
Ni kweli.
Unaona mkubali Vanny Boy?
Mimi namkubali.
Una mpango wa kwenda kufanya kazi kwake nini?
Na mpango.
Una mpango. Umeona unaongea kwamba anaweza akanunua suti moja milioni 40.
Kweli.
Yeye mwenyewe na nili gari anazotembelea nyingine milioni 50, milioni ngapi? Yeye anakuaje anunue suti moja kwa ajili ya mtu mmoja milioni 40? Kwa hiyo unachotaka kuniambia milioni 40 mara 200. Yeye ana uwezo wa kutoa kiasi hicho cha pesa kwa ajili ya music kwa maisha ya kawaida, tusiongee unafiki.
Anaweza akatoa.
Anaweza akatoa. Namkubali sana Rayvanny.
Namkubali.
Metisha sana mwanangu.
Namkubali sana
Umesema unaitwa nani?
IBRAAH.
IBRAAH. Metisha sana mwanangu.
Poa.
Kwa ni kweli Vanny Boy anaweza akatoa milioni 40 kwa suti moja?
Anatoa.
Kweli?
Anatoa, kwa nini asitoe?
Mbona madansa yake anawalipa 20,000, 40,000?
Sasa yeye mwenyewe bosi. Bosi kavaa sana mfanyakazi.
Maamuzi yake. Yaani wale watu waliowavalisha pembeni, yani katoa milioni 40 kwa ajili ya suti zao. Hiyo ni kweli? Yaani wale watu ambao hata wahusiki, yani wamekuja wameondoka.
Kweli.
Kweli?
Ni kweli.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Metisha sana mwanangu. Wangu wewe mnafiki wewe.
Kweli.
Metisha sana.
Kweli.
Unacheka mwenyewe. Au sio? Anaweza akatoa milioni 40 kwa ajili ya suti.
Anatoa, kwa nini asitoe?
Kweli?
Kama nayo lazima atatoa tu.
Wewe ukienda kufanya kazi pale kwake ungependa kuwa nani, mfanya usafi au nani pale?
Chawa.
Chawa. Wewe unafaa mwanangu. Umetisha sana bro. Bwana mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Amani.
Amani.
Yeah.
Metisha mwanangu, yani umewaka kinoma ni.
Asante.
Unamfahamu Mr. Rayvanny Boy?
Ndio namfahamu.
Hivi juzi wameachia nyimbo video yeye na Diamond Platnumz hii Nitongoze. Na tumeona katika chatting za Ivan na Rayvanny kwamba wanaongelea watu wavae suti.
Watu 200 ambao wamehitaji nani? Rayvanny, na kila suti moja shilingi 200,000. Wewe unavyoona kwa maisha ya kawaida, ukipiga hesabu unapata milioni 40 na pointi kadhaa. Unavyoona Vanny Boy ametoa milioni 40 kwa ajili ya suti ambao watavaa tu watu na kuondoka.
Ya, inawezekana.
Inawezekana.
Kwa sababu ni uwekezaji.
Uwekezaji.
Ndio.
Zile suti ukiziangalia kama hazipo sawa.
Hazipo sawa.
Au unaona zinafanana.
Zipo sawa, zinafanana kwa sababu zote ni nyeusi.
Kwa hiyo Rayvanny amelipa milioni 40 kwa ajili ya suti kwa kila mtu mmoja shilingi 200,000.
Ndio maana wanakwambia ukitaka kupata hela weka hela.
Ukitaka kupata hela ila sio kwa milioni 40.
Weka hela. Kwa hiyo inawezekana kama ameweka 40 apate zaidi ya 40.
Kwa hiyo ile video unavyoona yeye amepata shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Yeye ndo anajua mpaka kwa sababu
Yeye ndo anajua. Kwa viewers pale unaoangalia pale yeye amepata kama shilingi ngapi kwa kadiria kadiria, kwa sababu ile nyimbo kubwa mwanangu.
mpaka sasa hivi nimeangalia asubuhi ina siku mbili. Ina views 900 na kitu.
900 na kitu.
Haijafika kwenye M. Milioni 1 haijafika bado. Ila
Kwa hiyo hapo kashatimiza hata robo ya milioni 40.
inawezekana. Kwa hiyo yeye ndo anajua malipo anayolipa ni kiasi gani. Sababu si mtaani ukatujua analipo vipi.
Malipo analipa.
Ila wao ndio wanajua wanalipo vipi.
Hata madansa yake tu wenyewe, madansa yake tu wenyewe hawajalipwa hata zaidi ya shilingi 40,000 mmoja.
Ndio.
Tunavyosikia kwa tulivyoongea na madansa yake za chini chini walivyotudokezea, hajalipwa zaidi ya milioni, hajalipwa zaidi ya shilingi ngapi? 40,000 wote walikuwepo mule. Unachotaka kuniambia kwa ukatoa milioni 40 afu kaacha kuwalipa wale watu yani muhimu kabisa kwa ajili ya video walo basic mule
Sasa wale ni wa siku moja.
kwa siku moja.
Walioonekana pale wamevaa suti ni wa siku moja. Wale madansa wake ni wa siku zote.
Kwa hiyo wanapaswa kupewa 40,000.
Muda wote yupo nao.
Anawaungia yani.
Yeah, kama kawaida.
Kwa hiyo wale aliowapa suti za laki mbili mbili unavyokadiria aliwapa na shilingi ngapi kwa ajili ya hela zao? Maana zile suti tu nguo.
Hapo sasa anajua mwenyewe amewapa shilingi ngapi.
Hatajua mwenyewe.
Kawapa shilingi ngapi.
Umetisha sana mwanangu.
Nakubali mwanangu.
Ujiongea unafiki.
Asante sana.
Umetisha sana. Unasema unaitwa nani?
Amani.
Amani.
Ila kwa jina maarufu anaitwa Amaji.
Amaji.
Yeah.
Wewe kweli Amaji milioni 40 kwa ajili ya suti?
Amaji Platnumz.
Amaji Platnumz.
Yeah.
Kwa Monde hajachangia hata 100.
Yule si tajiri, alafu yule si kijana wake.
Amemboost kidogo.
Inawezekana yeye kati ya mkono.
Kati ya mkono.
Yeah.
Umetisha sana, ndio maana imefika milioni 40 kwenye suti.
Kabisa.
Poa poa mwanangu.
Dua sana.
Ya, bwana mambo vipi? Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Safi jo. Naitwa Kadiri Salumu.
Kadiri?
Kadiri Salumu.
Ah, video hii ya Nitongozee umeangalia?
Nimeiona vizuri.
Wewe unavyoona mule ndani zile suti zinaweza zikafika thamani ya milioni 40.
Kwa hilo jambo kwa jinsi nilivyoiona. Sio kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu suti kama suti kwanza, suti ujue na hadhi yake. Siwezi ukavaa suti afu ukaenda siku za dancers nini au sio? Alafu kwa jinsi ile ilivyoonekana kama video yenyewe, yani kama amekopi sehemu.
Kama mekopi.
Kama kuna mahali nimeshaona zile staili, yani kwa jinsi ambavyo Rayvanny anavyofanya nini, yani kama amekopi fulani hivi. Sema msanii mwenyewe ambaye nilikuwa nimeiona ile video, sema kama nimemsahau kidogo.
Asake au
Kendo ewa umo umo umo.
huyo huyo. Zile suti za mtumba
Yani jinsi hata anavyocheza na vile jinsi anavyofanya. Umeona bwana, kwa sababu video yenyewe imeshutiwa kwenye kiza. Kwa hiyo hata yani si unajua yani hata mvuto wenyewe yani uelewi, ushaelewa.
haina mvuto fulani. Yaani hata suti hazionekani vizuri.
Hazionekani vizuri, si umeona? Yani kwanza hazionekani vizuri. Alafu kwanza wasanii wetu kwanza yani wapunguze kwanza hizi habari za uongo uongo. Yani kila kitu kwanza kiwekwe wazi.
Uongo uongo.
Unajua mtu ukishaongea kitu ambacho cha uongo, alafu mtu akija akiangalia video yenyewe inakuwa ileti picha.
Hainogi.
Umeona? Kwa hiyo inatakiwa kwanza wewe mwenyewe yani kwanza utoe kile kitu ambacho hata watu wakikithibitisha waseme kabisa kwamba hii kweli inaendana.
Ndugu yangu wewe unavyoona zile suti zile inaweza ikafikia thamani ya 200,000 kwa moja ambazo zitatimia milioni 40 kwa watu 200.
Sio kweli bwana.
Sio kweli?
Sio kweli.
Za mtumba zile.
Zile ni kama za mtumba kwa sababu tunajua magumashi mengi kuna kiza kiza, afu hata ile kuonekana yenyewe yani video yenyewe kwanza imeshutwa kwenye kiza, au sio?
Kwenye kizakiza hivi. Kwa suti nazo zinakuwa kizakiza.
Ehe, ushaelewa. Yani kwa jinsi inavyokuwa ndo hivyo yani.
Ndio Hivyo.
Umeona?
Wewe unavyoona ile suti moja inaweza ikawa shilingi ngapi hivi?
Ile kwa jinsi inaweza labda akisema kwenye 30, 30 inaweza kwa ile suti moja akisema kwa 30 hapo naweza nikakubali au
30. Ah, kweli. Suruali 15,000, koti 15,000.
ewa, kwa sababu sizipo hata hapo Tandale ukienda sizipo zile nyingi tu kuna mitumba.
Maeneo haya Tandale.
Yaani hata mkizungurukia Tandale hapo zipo suruali nyeusi mtu akipiga na koti
Mashati yaniongeza na tai.
shati nini unaongeza na tai ipo, ushaelewa? Mambo ana video zetu nyingi zinakuwa ujanja ujanja.
Janja ujanja.
Sema unakuwa leo uongo mwingi, mtu anaweza akasema bwana hii nimegharimu kiasi kadhaa, lakini ukija
Kumbe 200,000 video nzima.
kuangalia uasilia haiendi sawa.
Umetisha sana. Unasema unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Kadiri Sawi.
Umpendi Vanny Boy wewe? Au upendi uongo?
Hamna. Haya, unajua nini, sio kwamba simkubali labda Vanny Boy, hapana. Na ukubali yote, ila ninachopenda mimi ni leo ni uasilia.
Ila upendi uongo.
Kama ngoma ni nzuri kwa jinsi ambavyo vile audio ukisikiliza nini iko vizuri.
Kweli.
Umeona, na hata video jinsi walivyocheza, wamecheza vizuri, lakini sasa uongo naye kusema labda umegharimu kiasi kadhaa nini aliyakuwa yani hata alafu isitoshe tusiongee mengi sana. Vanny Boy alifiwa bwana.
Alifiwa na nani?
Sifiwa na kaka yake hapa.
Kakake kapa.
Sasa si alifiwa na kaka yake. Sasa nashangaa kwamba jamani msiba upo kwao Mbeya, lakini sasa cha ajabu kwamba msiba kaacha msiba sijui kaja huku kwenye mambo ya shooting, angetulia kwanza, angeshughulikia kwanza angeangalia kwanza utu wa msiba, alafu angeendelea na mambo ya kushuti nini nini hapo.
Mbona tujasikia msiba? Angeangalia utu.
Sasa unakuwa na mawili kwa pamoja, baridi jomba.
Umetisha sana. Vanny Boy ana utu, yani kaka kafa afu da.
Kaka amededi alafu yeye ndo unajua.
Unajua imeniuma sana, nimesikia kutoka kwako mwanangu.
Haina noma, haina noma babu. Ndo ilivyo, ndo changamoto za
Umetisha sana. Uona utu sana mwanangu. Unasema unaitwa nani?
maisha, sio? Naitwa Kadiri.
Mwangu inabidi upewe kitengo cha ushauri, Vanny kazingua.
Ewa, ndo hivyo hivyo.
Kaka, unajua kaka anauma mwanangu.
Kaka anauma kwa sababu si unajua ukicheki ni tumbo moja nini inakuwa ile inakuwa ukamu.
Hapana. Umetisha sana mwanangu.
Haina noma shehe wangu.
One love.
Dua dua dua.
Hasani nani?
Kadiri.
Kadiri.
Rudia tena hiyo Kadiri.
Kadiri.
Ewa, niko Buda.
One love my G. Bwana mambo vipi?
Mambo fresh ni aje?
Kwa majina naitwa nani mwanangu?
Mimi jina naitwa Banzi Mohamed Manyata, nielekeze mshikaji wangu. Wewe mwenyewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Jadu TY again ndani ya Nia TV.
Sasa nakupata kiongozi.
Umenipata? Vanny Boy ameachia video ya Nitongozea ambayo ameshoot na Mr. Diamond Platnumz.
Sasa
Na inavyosemekana zile suti, sijasema mimi, katika chatting zao, zile suti walizovaa moja na thamani ya 200,000 na wamevaa watu 200.
yeah.
Ukipiga hesabu unapata milioni takriban 40 na kitu kadhaa. Wewe unavyoona kweli hiyo ni nje ya bajeti ya video na nje ya bajeti ya nani ya kumlipa director, nje ya bajeti ya kuwalipa madansa, nje ya bajeti ya kumvalisha Mondi na chakula sijui nini. Hiyo nje milioni 40 kwa ajili ya suti. Wewe unavyoona kweli Rayvanny ametoa milioni 40 kwa ajili ya suti.
Inawezekana kwa sababu ni msanii wa muda mrefu, ana brandi kubwa. Isitoshe hivyo vitu anaweza kaezana navyo kwa sababu sio mtu kusema ni underground labda kama ni IBRAAH au ni nani.
Kama ni IBRAAH. Kwa nini umesema IBRAAH?
IBRAAH nimeona ni msanii mchangamoto ambaye ni msanii mdogo.
Anapitia maisha ya shida, maisha ya tabu.
Maisha ya shida. Maisha ya tabu. Baba yake mwenyewe anacheza na huyu mtu unayemwongelea sasa hivi.
Baba yake mwenyewe anacheza
Anacheza na huyu mtu ambayo unayemwongelea sasa hivi, Rayvanny.
Rayvanny. Kwa hiyo IBRAAH anapitia maisha ya shida.
Anapitia maisha ya shida.
Wewe unavyoona Rayvanny kweli katoa milioni 40 kwa ajili ya suti ndugu yangu?
Inawezekana, yani inawezekana, na inawezekana kabisa, na kuhakikishia anaweza.
Anaweza na inawezekana.
Anaweza.
Kwa hao wanaomkandia kwamba ni unafiki, ni wanafiki wao.
Wanafiki wao, yule ana hela ndogo, yeye na wao watu na mimi ndo hatuna hela, sio Rayvanny.
Hawa watu na sisi
Ndo hatuna hela.
ndo hatuna hela.
Ila Rayvanny ni mtu mwingine ana hela. Akizungumza lolote sasa hivi na anaweza kulifanya. Yeye wewe na mimi sasa tukizungumza lolote tutatafuta siku ya kupanga vitu vingi mpaka ifikie sehemu.
Vinaharibika
Sio leo. Yule mwenzako la leo la aliongea sasa hivi analifanya leo.
leo leo.
Sisi tunaliongea sasa hivi tunasubiria hata wiki, miezi, mwaka, kitu kama hicho.
Lakini hata ile singlet alovaa Diamond haijafika hata 50,000 ndugu yangu. Kwa hiyo ukatoa 200,000 kwa ajili ya suti moja, ile singlet tu unavyoona ile imefika hata 50,000 ndugu yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huwa mara nyingi kwa nguo kama nguo unavyoziona wewe, usichukulie nguo ikuvalishe mwili mzima ndo nguo ambayo ndio yenye gharama kubwa. Sawa bwana.
Kweli.
Nguo kinaweza kaa kidogo dogo, at least nikuelekeze, mwanamke akivaa crop top Crop top wewe utaichukulia ni nguo kama shilingi 2000 3000.
Ndio.
Crop top inagharimu hela nyingi.
Umetisha sana mwanangu. Kwa hiyo Rayvanny anaweza. Na inawezekana.
Anaweza ni serious. Na inawezekana.
Watu waachie unafiki.
Watu achie unafiki, jamaa yule yupo kikazi zaidi na pesa, kazi yeye hajaanza leo na pesa yeye anaye.
Na yani yeye ana uhakika na hela yani.
Ana uhakika na hela.
Haipo hivyo, haibadiliki.
Abaitishi.
Wewe umetisha sana. Sema tu ya nani?
Naitwa mimi Banzi Mohamed Manyata.
Banzi Mohamed Manyata. Mimi napenda nikuite Manyata.
Baridi yenyewe itakuwa imependeza.
Maana mwanangu na nyata kwenye maneno anasema IBRAAH anaishi maisha ya shida.
Maisha ya shida.
Ya tabu.
Anamilikiwa na isitoshe pale yenyewe analala kitanda kenyewe, inawezekana akawa analala na mdogo wake bosi.
He?
Hivyo.
Inawezekana lakini.
Inawezekana.
Ila ipo hivyo.
Hii iko hivyo yani.
Umetisha sana Manyata. Yo, bwana. Manyata amemtetea Vanny Boy, amesema bwana Rayvanny Boy, Mr. Vivan Boy, baba wa next level. Zile suti kuna uwezekano mkubwa amenunua kwa 200,000 moja. Umeona? Kwa 200,000 moja. Manyata ndo kasema, so mimi, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Ametisha sana bwana. Hii ni Nia TV. Sisi na wengine wanaongea ndo hatuna hela. Ila Rayvanny lake anafanya leo leo, baba wa next level. Umetisha sana Manyata.
Sasa kiongozi.
Bwana, tukutane tena katika kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hichi, mwanzo wa kipindi chengine. Hii ni Nia TV imeitika tena kitani, na mimi ni Jadu TY again ndani ya Nia TV.